Suma, sasa hivi story ni nyingi sana kuhusiana na masuala ya wasanii kwenda kuchukua kidogo mambo fulani fulani kwa wataalamu, kwa maana ya waganga.
Ya waganga.
Unaelewa, kuna za wewe pia ushawahi kupita pita mitaa hiyo, ulitoa mpaka ngoma yako Ndele inaitwa ile, naikumbuka. Hivi mpaka msanii akae vizuri hivi, akae stable, kuna ulazima yeye kupita kwa waganga?
Naomba niliweke katika ukubwa kabisa. Watu wenye C 3 B na A wanaweza kanielewa.
D haiwahusu hii, wenye D mbili haiwahusu.
Amesema si 3 B na A.
Tunazungumzia umezungumzia mziki. Tukirudi kwenye vitabu vya dini vya Kikristo na vya Kiislamu, kuna maelezo pale ya Mungu kwamba mziki kwake hautaki. Mungu ameukataa mziki. It means mziki huu wa dunia.
Muziki wa dunia maana.
It means mpaka hapo unapokuwa kwenye mziki hauna msaada wa Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kukikataa kitu na kukipinga alafu akakusaidia.
Afu akakusaidia.
So Mungu hayupo kwenye masuala ya mziki. Kashajitoaga, ndio maana alisema sitaki hii. Sawa sawa na kwenda kufanya zinaa. Mungu ashasema zinaa ni dhambi. Kwenye zile amri 10 ashasema wizi ni dhambi. Kwa hiyo unapoenda kwenye wizi usitarajie tu umesema Mungu nisaidie, yule anayekusaidia pale ni Mungu. Mungu hatoagi msaada kwenye jambo alilolikataa, yule ni shetani. Jambo lolote ambalo Mungu amelikataa ameliacha kwa shetani. Ndio maana yeye amelipinga. Kwa hiyo mziki ni shughuli ambayo inamhusu sana shetani. Na mambo ya kishetani ni vizuri kumalizana nayo kishetani shetani. Si unanielewa?
Na kuelewa Suma.
Yani mambo ya kishetani ni vizuri kumalizana nayo kishetani shetani. Kwa hiyo kama ni nyota, unaambiwa mziki ni nyota au maarufu ni nyota. Unadhani nyota yenyewe unaionaje? Huioni. Unaambiwa nyota yako mpaka ing'are. Sasa ili ing'are inabidi uende kwa watu wanaoona vitu visivyoonekana. Wataalamu wale wanaona vitu ambavyo havionekani sasa.
Waganga.
Ndio wanaiona nyota yako imefifia, ndio wanakuona lichi msafi, kuna kaniki umefunikwa, usiende BBC, ubaki hapa hapa. Sijui unanielewa vizuri?
Yes.
Ndio wanaoona yani wale. Kwa hiyo wakishaona wanakwambia hapa kuna kasoro hii na hii, tutoe hii misumari na nini. So hivyo vitu kwa ulimwengu, watu wasiamini kwamba ni Tanzania tu. Nadhani mnaona wanarumbana huko sasa hivi wakina Kanye, wakiamka wanatoa siri kwamba bwana Dr. Dre alimuua mwanae, ndo kafara yake kwa Illuminati. Sijui nani alipewa kafara hii, wengine wanapewa kafara panda stejini, wakina John Cena anapanda mtupu kwenye tuzo mbele pale, mtu ambaye so akuja vile, baada anakuambia amepewa nini sijui tambiko la kudhalilika, adhalilike watu wazomee, aendelee kung'aa.
Mashara.
So vitu hivyo vipo hata kwa wenzetu huko, ndo vinazungumzwa sasa hivi kwamba Illuminati, Freemason vimeanzia huko kwenye miziki. Ili uwe mkubwa inabidi upite kwenye hizo njia. Hasa Afrika dawa tunazo. Umeona bwana? Afrika dawa tunazo. Niamini mimi, watu wanaongea tu. Tukiwa tunakuwa Febru, tulikuwa tunaangalia movie za wa Nigeria. Hakuna walichokuwa wanatuonesha kwenye zile movies, sijui My Love. Sijui unanielewa?
Kuna ile moja inaitwa End of the Wicked.
Walikuwa wanatuonesha madawa tu mle. Yaani uganga, mtu shetani liko ndani ya nyumba, mwishoni anakuja mchungaji anaomba. Yaani ni uchawi uchawi maisha yao yote. Sasa unatarajia watu ambao waliweza kuweka maisha yao ya asili kwenye filamu kwa kiwango kile, unatarajia wale wanaishije? Hata kama wamesoma wana mitaji,
Hivi.
Kwa Suma, kwa mantiki hiyo nataka useme kwamba baraka ambazo mnakuwa mnazipata, baraka za kimaokoto ambazo mnazipata, huwa ni nani ambaye anawabless hivyo?
lakini
Kwa sababu sisi tunaamini kwamba jamaa Mungu amembless sana ule, sasa hivi anaimba vizuri, amepata magari, amepata manyumba. Hizo blessing nataka useme huwa zinatoka kwa nani? Kwa mfano kama wewe ambapo uko blessed hapa, nimetoka kukuambia kwamba hongera kwa kujaza siku ile pale kwenye show yako, una marafiki wengi pia Mungu amekusaidia. Sisi tunaamini kwamba ni Mwenyezi Mungu pia amekupa hiyo mentality hadi sasa hivi umepenetrate hapo.
Mungu anasimama kwenye kila engo ya mafanikio ya mtu. Kwa nini? Kwanza kitendo cha kukupa pumzi na akili,
Ni Mungu huyo.
kasha play part yake kubwa kabisa. Amekupa pumzi, amekupa akili ya kufanya hiyo mipango. Amekupa pumzi, amekupa afya na akili ya kufanya hilo jambo unaloenda kulifanya. No, mara ni baya, alitaki, lakini yeye alishakupa hiyo nafasi, wewe uende kule.
Yeah, right.
Kwa hiyo kwenda kule ni wewe kuchagua kwako. Baada ya kufanikiwa ni Mungu ndo amekubariki. Kwa nini? Bado tunafundishwa na kuambiwa kwamba baraka zote zinatoka kwake. Kwa sababu hata yule ambaye anakuongoza wewe kwenye huo ushetani tunaambiwa yupo na alipewa nguvu na yeye. Sijui unanielewa vizuri?
Tumeingia kwenye imani. Suma, maybe
Kwa hapo sasa nadhani ndo nimekufafanulia vizuri. Naomba kwamba nahitaji C3 hapa ili kukuweka vizuri kwenye. Kwa hiyo mafanikio yote kuna Mungu, kwa sababu Mungu ndo anaanzisha kila jambo.
yeah.
Hata kama umeenda kwa shetani, umeenda kwa mganga.
Kwa hesabu zako 70% ya wasanii au watu wanaojikita kwenye burudani ni watu wa ndele.
Hata kama umefanya kitu ambacho kwa kataza.
Sasa hivi sio kwenye burudani tu, kwenye biashara, kwenye kazi.
Hata kwenye kazi
Watu hawataki sasa hivi kufukuzwa maofisini. Mtu anaona yeye anafanya kazi nzuri, bosi anamsifia mtu anayefanya kazi ya kawaida. Yaani bosi hakuoni unagiza kaniki, wakati kumbe ndo unapiga kazi kuliko wengine. Watu hawataki hizo. Kwenye mahusiano, watoto wengi sasa hivi wanakaa kwenye nyumba, mademu wengi wanakaa kwenye nyumba kali, hawana kazi, wanataka wavae vizuri, malesi wigi, wafanye starehe kila weekend.
walizomroga jamaa.
Wanazipataje zile hela? Ndio maana wanashinda vilingeni kwa ajili ya kukamata watu.
Unahisi hizo ni
Akipiga simu lichi msafi chezesha, umechezesha 200.
unahisi ni njia nzuri au ni salama kabisa kwa maisha ya vijana wengi ambao wanatusikiliza sasa hivi? Kuna ambalo inabidi waondoke nalo la kujifunza, au kuna ambalo inabidi waondoke nalo la kusema kwamba njia hii ni salama zaidi au njia hii sio salama zaidi?
Mungu alijua. Hayo ni machaguzi ya mwanadamu, huwezi kupanga. Ndio maana Mungu aliweka moto na pepo. Alijua kuna watu watapita njia sio sahihi, atawachoma, na kuna watu atawapa uzima wa milele waendelee kuenjoy na maisha yao. Kama Mungu aliliona hilo kabla hajatuumba, akaumba yale maeneo, it means kwenye hizi njia kila mtu ana haki yake. Ukisema sio njia sahihi, kuna mzazi ana joka lake ndani au ana vitu vyake ndani anafanya, na matunguli yake anaoga dawa. Kuna mtoto wake anasoma yuko chuo saizi. Baba yake anapata riziki, lakini kuna mganga anamsaidia pia kwenye mitikasi yake. Kwa hiyo ukisema ile njia sio sahihi, it means huyu jamaa akose ada ya mtoto wake. Kwa hiyo njia sahihi au sio sahihi inategemea na nani anayepita.
All right.
Yeah.
Wewe njia yako ni ipi hapo kwenye hizo mbili?
Yoyote nzuri ambayo unaona itanikomboa mimi nitapita.
Unapita na ipi hapo ambao unaitumia sasa hivi?
Yoyote tu. Mimi nafanya mziki upande wa shetani, kwa hiyo lazima nikae kwa shetani.